Wapendwa, in the scripture here, First Thessalonians chapter 5 verse number 23, that the Lord may sanctify you wholly, that is thy soul, thy spirit, and thy body. There are three things. Sasa wangwana wanakujaga kutuelezea, wanatuambianga hivi ya kwamba unaona Mungu alitufundisha kwamba unaona sisi tuko utatu. Sasa hata Mungu pia ni utatu. Bwana asifiwe sana. Sasa tulikuwa tunasikia mhubiri mwingine, I think it was me and my wife, na akasema kwamba ati mbinguni kulikuwa na kikao, Mungu ambaye ni Mungu Baba, alafu Mungu Mwana, alafu Mungu na Roho. Mungu wangapi? Watu watatu walikutana mbinguni. Bwana asifiwe sana. And we were laughing. How that is laughable. Kwa sababu even looking at what is given here, the soul, the body, and the spirit, one in person. All those things are in one person, are in you. Bwana asifiwe sana. Si ni kweli? Ama iko nje yako? Si ni one? Hata Biblia pia, when it talks about the nature of God, it talks about being in one. One, just like you. They are not separate entities. It's one. Bwana asifiwe sana. They are found in one. Kumbe nimeanza kujua kuna watu ambao wanafundisha hapa, kwa tunadhania mbali sana. Bwana asifiwe sana. Ya, nimeanza kugundua. Sikiza, Paulo anasema in 1 Thessalonians 5 verse number 23 ya kwamba Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi, nafsi zenu na roho zenu na miili yenu, muhifadhiwe kamili bila lawama. Vitu vingapi vita? But are they separate? They are in one. They are all in one. Maybe their nature could be different, but they are all in one. So they are one. The same thing is talked of about our God. We have read here the book of Colossians chapter 2 verse number 9, that the fullness of the Godhead is in him, in one, not them, him. Bwana asifiwe sana. Sasa haziko ni moja. Please get that clearly. Please, there are some verses when you read it summarizes certain debates that have been debated for a very long time. Just the same way tumesema kwamba mwili, roho na nafsi si ni mtu mmoja? Mwili wangu, nafsi yangu, roho yangu si ni mtu mmoja hivi? Sasa hebu we can bypass that, please. We can bypass that because many times we can touch some things here and we find the spirit that can open our eyes to understand even another topic better. Please look at that. Colossians 2 verse number 9. Inasemaje? Inasema hivi. Wacha nisome pale. Tumesoma tena nasoma tu. Tafadhali. I like to build on what I teach as the doctrine as understood by the scripture. I don't teach my own things. I use many varied ways to understand topics. Even when I'm talking about something different, I can still be able to reflect on a topic that is taught differently, and then we get a hint of what we are teaching. Bwana asifiwe sana. We relate here, one here, the other here, precepts upon precepts. Bwana asifiwe sana. Fundisho juu ya fundisho, one here, one the other one. That's how the Bible is understood, not just one verse. Sikiza sasa, sikiza. 2 verse number 9 of Colossians. And wahubiri tafadhali, wahubiri kanisani, tafadhali, don't go and misrepresent our doctrine. Inasema maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu, katika yeye haijasema katika wao. So if there are three persons, ungesema katika wao, katika yeye, ndani ya Kristo unajaa utimilifu wote wa Mungu. Bwana asifiwe sana. The fullness of the Godhead ndani yake. Mo. So how many gods do you have? Eh? So if you say there was a meeting in heaven, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, are you right? Because the fullness of Godhead is in one person, one called Jesus. Bwana asifiwe sana. Just like a man is a component of the body, the soul, and the spirit, so is our God. It doesn't mean they are three distinct persons. So are you three distinct persons? But the scripture is the same language here. Bwana asifiwe sana. I think there are people with the debate of Trinity here, because the body is what we see. But many times, even preachers have found situations where they mix the understanding between what you call the soul and the spirit. If you went back to the scripture, I like to speak the scripture. God fashioned man out of the clay. Bwana asifiwe sana. Please, unajua kuna watu ambao wanachanganya tu pale nje. In heaven. Hebu soma Biblia mbio mbio. Hebu soma. Bwana asifiwe sana. Read with us, please. I just take some few minutes here to read scriptures. We are not doing anything else. We are reading the scriptures to Tunasoma maandiko. Bwana asifiwe sana. Yeah. When I'm teaching the Bible, I'm teaching the Bible. My words are additions. So I teach the Bible. I add something to just clarify, but if I bring something outside the scripture, if I do not allow the scripture talk, then I'll be a liar. Bwana asifiwe sana. The book of Genesis 2 verse number 6 says, please quickly, it says, it says,
It says, Genesis 2,
verse number 6 and 7. Soma.
it says from verse 6 that, but a mist went up from the earth and watered the whole face of the ground. And the Lord God formed man of the dust of the ground,
The dust of the ground. Which ground? Was the ground in heaven? So now I saw another preacher saying that, man was just put in the garden. But the scripture said, from the ground, mist went up from the ground, and then God formed from the ground, the clay, the dust of the ground. So the body is what is formed from the dust of the ground. Hallelujah to Jesus. Now, if you read further, read, and then you can get now the three components. The first one is the body, which is formed of the dust. Second one, read.
and breathed unto his nostrils the breath of life.
And breathed unto his nostril the breath of life. That breath of life is what you call the spirit. Bwana pesa. Hiyo ndio roho. Hallelujah to Jesus. Alafu endelea. Pumzi ya uhai ndio roho. Soma mbele.
And man became a living being.
And man became a living being. That being is what you call the soul. If you read other version says man became a living soul. You are a soul in the body. You are not the body. You are a soul in the body. Bwana asifiwe sana. The spirit is what proceeded from God. That is the life you have. The body without spirit of God, it is called a dead body. Bwana asifiwe sana. So it can either be dead as a result of alienation from God or physically dead when the spirit. Have you heard those kind of stories? Bwana asifiwe sana. Sikiza, the book of Genesis establishes the understanding of who a human being is. A man. Who are you? You are a body, that's the dust. You are a spirit, that's the life God put in you. Then you are a living soul. That is now the real you. But you are all in one. The three of them can represent you as a different entity. That's why you can sleep and then your soul is hovering over in Western, in Kambaland, in Luoland. Yet you are here. You could be at your home sleeping and yet your soul is here in the dream. Your soul is what wanders around in the dream. Bwana asifiwe sana. What makes one dead is when the life of God departs. You can be either dead spiritually or dead physically. Bwana asifiwe sana. And both of them, the first one spiritually is when you are alienated from God. Kama wewe ni mgeni kwa Mungu. Kama Bwana asifiwe sana. There are two kinds of death, and one is dangerous. One is when you are alienated from God. Umetengwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. We can use the scripture a bit to establish something here. Get me clearly. Bwana asifiwe sana. When you sit, you have to understand. James is the one that says, I think in the book of James 2 verse number 21. James ndiye anasema hivi, hebu tusome kidogo mbio mbio kwa sababu nataka tumalize. Bwana asifiwe sana. James anasema hivi, I think James, yeah, inasema
2:26. For as the body without the spirit is dead,
the body without the spirit is dead. Bwana asifiwe sana. Now that's the pesa. Hallelujah. Yeah, mwili ambao hauna roho umekufa. That's what the scripture establishes. Mwili ambao hauna roho umekufa. So Mungu akiondoa, and I will even give you an illustration here. Nitakupatia mfano katika Biblia. Kuna mke wa Yakobo wa pili anaitwa nani? Rachel. Wa kwanza alikuwa nani? Leah. Wa pili alikuwa nani? Rachel. When she died while giving birth to myself here, Benjamin. Bwana asifiwe sana. Yeah. What happened? I'll use an illustration of the Bible. I'll use an illustration. Imeandikwa katika Biblia hapa. What happens at the point of death? Bwana asifiwe sana. And I'll also try to explain briefly what we normally call familiar spirits. Familiar spirits. Have you heard about familiar spirits? Have you heard about that? Bwana asifiwe sana. Maybe I may not have time for now, but let me explain that, the component. So, a body without the spirit, that's the breath of God, is called a dead body. Dead. Hallelujah. So, what the word of God does, kile neno la Mungu hufanya ni kuhuisha. Kama mtu amekufa spiritually, neno la Mungu kuhuisha. We are being revived that the spirit and the soul may get their identity. Wakati mtu yuko mbali na Mungu, the identity of the soul is lost.
When the identity of the soul is lost, the spirit is made a slave to the soul. Sasa roho wa Mungu anatoka, mtu anapagana maroho za shetani. Bwana pesa. Nipate vizuri. Kuna kitabu cha Hebrew chapter 4 verse number 12. Hebu soma mbio mbio. The identity of the soul ought to be in God. Bwana pesa. Neno la Mungu huhuisha nafsi ya mtu. Bwana pesa. Inahuisha, anakuwa hai. Then he begin to depend on the spirit. Bwana pesa. Kwa sababu roho wa Mungu, sikia, the spirit of God has life. He speaks, he lives in us, but he can be suppressed. Anakuwa ndani yako, lakini amekuwa suppressed. Now you live carnally, you live a natural life, maisha ya kiasili. Hebu soma sana gani? Soma. Inasema gani? I just read that. Read please.
Ephesians 4:12.
Inasema, it says,
It says, "For the word of God is living and powerful,
the word of God is living and powerful,
and sharper than any two-edged sword,
sharper than any two-edged sword.
piercing even to the division of soul and spirit."
Listen, it pierces to the division of the soul and the spirit. Hapo ndio kuna shida. When the two are like the spirit is dead, then the soul establishes another identity that is in God. So the word comes to bring a separation that the soul may have his true identity. And the true identity of your soul is in God. Bwana asifiwe sana. Sasa neno huja kusimamisha utambulisho wa nafsi ya mtu. Ndio sababu wakati nafsi ya mtu inapata the true identity in God's word, the spirit now of God in him is revived. He can now breathe life to the person. Bwana asifiwe sana. Before you come to know God, you are alienated. Umetengwa na Mungu. So what happens is that now the conformity to their soul, what your everything, what your life depends on is what is fed from the body to the soul. Sikiza vizuri. Bwana asifiwe sana. The soul is fed, analishwa. Analishwa kutoka kwa mwili kuna communication. Communication ambayo inaingia kwa soul, nafsi yako. So the soul is the seat of decision making. Anafanya maamuzi. Sasa wakati yeye amekufa, wakati yeye amejitenga na Mungu, wakati yeye hayuko na identity ya neno la Mungu, anakula kutokana na mwili. So mwili anamlisha tamaa, anamlisha vitu kama vile vya kimwili. Sasa soul ama nafsi anafanya maamuzi kutokana na vitu vya kimwili. Ndio sababu sasa mtu anakuwa hapendi maneno ya Mungu, hata ukimwambia haisikia, kwa sababu nafsi yake imekufa. Ndio sababu at the point of getting saved, it's important that a soul is revived into the identity of God's word. Bwana asifiwe sana. Ikuwa revived, ihuishwe, ndio ile roho apate nafasi. Roho wa Mungu, I could call him gentleman, anakaa ndani yako, lakini anafanya kazi kama umempatia nafasi afanye kazi. At the point of getting saved, you must believe. When you believe, he comes back to life. Pap, he begins to speak. Now the soul is fed by the Spirit of God. Communications come from God. But whenever the soul is fed from the body, communication from God is shattered. Bwana asifiwe sana. Inafungwa. So you feed your soul from the body. Tamaa za mwili, vitu kama vile ndio unalisha nafsi yako. Sasa nafsi yako inakuwa inakula vitu vya ufu, vitu vya kifo. Sasa roho wa Mungu unabakia na the natural spirit, but the spirit of God shut. So the one that went with is the life, you remain with the life, but that communication, that interface, that like, there has to be that continuous, like it is cut off. So you are alienated from God. Bwana pesa. Sasa nafsi yako inakula kwa mwili ambao inakula tamaa, inakula vitu ambavyo havistahili. Sasa unaitwa umekufa. So the scripture said that the word pierces to the division, so that the soul, that's why the scripture inasema kwamba that you may conform to the image. Who conforms? The soul must conform. Nafsi yako inafaa ishikane neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. So that you become devoted, unajitoa, committed kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Your nafsi, it yearns for the word of God. Ndio Daudi anasema, I think in the book of Psalms 142 ama ngapi, ati nafsi yangu yaionea nini? Shauku neno la Mungu kama vile ayala aioneayo nini maji. It's 42 ama 41? Yeah, inasema hivyo. Nafsi yako it becomes alive to the things of God. Wakati kama wewe bado uko umetengwa na Mungu, sasa nafsi yako inakula vitu ambavyo sivyo. You are conformed to the system of the world. Bwana asifiwe sana. Briefly, let me comment about the issue of familiar spirits.
I've seen many explanations, but I will explain that in very simple terms. I will say a familiar spirit ni maroho ambazo zinakuja kwa njia ambayo yule ambaye anakujiwa wanakuwa ni kama there is no, like if you met a stranger, Bwana pesa sana. Ukikutana na mtu mgeni, utajua ni mgeni, umjui. Lakini ukikutana na mtu ambaye unamjua, ukikutana na mtu ambaye unamjua leo. Bwana pesa sana. Let me ask you this question. If I die today and then 5 years later I come to you in a trip, Bwana pesa sana, you will even be comfortable with me. Oh, this is my pastor. Si ndio? Yeah, I can summarize that in that manner. Familiar spirits ni maroho ambazo huchukuanga watu ambao wanajulikana kwa watu, alafu anakuja kwao. Sasa wakati tunamuona ndio unasikia katika jamii zetu za Kiafrika ati mtu alikufa lakini andi yake alimkujia akamwambia anataka muite jina mtoto wake. Ushasikia kitu kama hiyo? Inafanyikanga. Ati huyu tulimuita andi yake wakati alizaliwa, andi yake alikuja akadai kuitwa jina lake. Si andi yake. Ni waganga na wachawi wanavaa ile sura ya mtu ambaye. You see, I wanted to explain this. Wakati mtu anakufa nje ya Kristo, huanga what happens is this. And please let me read this scripture so that you can get it. Wakati mtu anakufa, wamesema kwamba the body without the spirit is dead. Is dead. The question is, where is the soul? Wakati anakufa, this is what happens. Chronology of events. The spirit of God returns to God. Bwana pesa. In the book of, I think, Ecclesiastes 12 verse number 7. Establish this place. 12 verse number 7. The spirit of God does what? Return to God. The soul ndio inasimama before judgments. And let me tell you, mtu akishakufa pap, nafsi yake hujua mahali ambapo inafaa ielekee. Bwana pesa sana. Haleluya. Haleluya. Nipate vizuri, mtu akishakata roho yake ikitoka, nafsi yake aidha huchukuliwa na malaika kwenda kuhifadhiwa kungojea hukumu ya watu wote, ama kuanza kutambatamba hapa na inakuwa venerated into societal worship. Traditionally tumekuwa na vitu ile structure, unasikia tu the dead, the living dead. Umeona hiyo? Hizo vitu ziko, si michezo. Jamii ziko na system ya miungu. Shetani alitembea katika jamii za watu akiambia watu ni Mungu. Sasa kuna system, hata mtu akifa kama hajakufa ndani ya Mungu, ndani ya Yesu, anakuwa venerated into those kind of structures. Sasa ndiye akubalike. Nilikuwa naongea na mke wangu leo, we are talking about some subject. Nikamwambia kwamba lazima, sijui kama nilikuwa naongea na yeye ama nilikuwa naongea na rafiki ndugu yangu mwingine, ya kwamba Bwana pesa sana, ya kwamba huyu mtu ndiye akubalike katika zile system, lazima katika sehemu ya matanga wafanye miiko fulani, wafanye vitu fulani fulani, ndio akuwe accepted katika ile maneno. Kama sikiza, mtu wa Mungu akifa, hata mkiacha mwili wake uozee pale kwenye shamba, hainanga tofauti. Mimi nikifa kama niko ndani ya Yesu, hata msiponipeleka Western, mniache niozee hapa, hainanga tofauti. Bwana pesa sana. Kwa sababu huo mwili kwenye libaki hapo, Yesu akirudi utapokea nguvu, utaamka tena mwili mpya. Bwana pesa sana. Hainanga tofauti. Lakini mtu ambaye amekufa nje ya Kristo, mkimwacha hapa atatesa waliosalia. Sio yeye anatesa, wale system za kuabudu za kimashetani za jamii zile, ile maroho za uganga zinakujaga zinachukua yeye tayari. Nisikie vizuri, I would explain this with the scriptures here. Zinachukua yeye tayari. Sasa wanakuja kubabatisha watu, maroho za kubabatisha. Sasa unaona, na si huyu ni Isaya. Isaya anateseka, ati Isaya anasema ati baridi na mkula, twende tufunike kaburi yake. Watu wanabeba blanketi wanafunika udongo. Sasa unashindwa, how does that connect? Bwana pesa. Have you seen that? I've seen that here. For the first time I saw it here, but I've heard also it with some people. So one time pale makaburini nishaiona kama anafunika jeneza kaburi na blanketi. Ati amesema ati baridi na mkula. They are called familiar spirits. They are ruling systems of the clans and regional and geographical boundaries. They are ruling. Sasa wakati mtu amekufa, hebu soma hiyo Ecclesiastes 12 verse 7 inasemaje? Inasema?
It says,
Ehe.
then the dust will return to the earth as it was,
Umesikia? Hii itarudi katika udongo. Ehe.
and the spirit will return to God who gave it.
The spirit, sikiza, there is a part of you that will return to God irrespective. Ni pumzi ya Mungu itarudi kwake. Hiyo it is neutral. Whether you are a killer, you are what, it will return to God. But sasa I wanted to give you a chronology of what happens when you die. What normally happens? How does the death occur? Number one, maandiko imesema kwamba the spirit returns. When the spirit disconnected, umekufa. Na sasa yule mwingine nafsi anaenda wapi? Hebu sikia hapa kidogo tu. Nataka kusoma hapa kitu kidogo tu. Not like I want to show where it goes, but I want to show what happens. Bwana asifiwe sana. So this is what happens. Wakati mtu amekufa, mtu hufa hivi. Ile pumzi ya Mungu huondoka kumrudia Mungu. Alafu ambaye anaitwa nafsi ndio hufuata sasa. Mtu anaweza kuwa amekufa, pumzi imetoka, lakini nafsi bado iko hai. Kama mtu yuko ndani ya Kristo inachukuliwa kwenda wapi? Umesikia mambo ya Lazarus na yule the rich man. Alifanyaje? Alichukuliwa, sio mwili wake, ni nafsi yake ilichukuliwa. Alikata akawa declared dead. Now the angels came for the soul, wakabeba kupeleka wapi? Katika bosom of Abraham. Sikiza hapa katika ratio wakati anakufa, usikie venye Biblia inasema 35 verse number 18. Sijui kama ni 35 and 34. Sijui kama ni hiyo number 18. Let me see kama ni hiyo. Mwanzo 18 nasema?
Yeah, I think it says, Genesis 35:18.
Read it.
And so it was as her soul was departing, for she died.
For she died. Angalia. Alikuwa ameshaku she died. Now the soul was departing. What's death? The separation of the body with the spirit. Spirit had departed. Now her soul followed, departed. The spirit first comes out. Roho wa Mungu, ile pumzi inatoka kwanza. Alafu nafsi anafuata. Ushaisikia ati mtu amekufa, alafu anaanza kumuonaona hapo, wanamuona mara nimeona mtu fulani physically. Bwana pia sana. Ushaisikia kweli? Kama hujaona, huenda ndugu yako aliona, ukaanza kumcheka. Wewe umeona yule? Wewe unasema aje umeona yule amekufa? Nimemuona, nimekutana naye pale. Nafsi yake. And it has the power now to be taken over. It can, because hakupata mahali pumziko la kweli ndani ya Yesu. Kama mtu akikufa nje ya Yesu, hawezi kupumzika. Sasa kabla yeye hajaenda kabisa, hutumika kiuchawi na uganga, they tap. Ndio sababu mahali katika makaburi ni hatari sana. Kaburini ni hatari. Makaburini ni hatari. Bwana kwa sana. Watu ambao hawajui wanadhania mchezo tu. Kaburini ni mahali ambapo hatima za watu zinakuwa compromised. Waganga wanakuja kutap mioyo za watu ambazo hawakuingia, wanatapiwa, wanatumika. Some of us, laana ambazo zinakusumbua ni kwa sababu uchawi ulifanya mtu alipokufa wakatap ile soul yake. Sasa inatumikanga hapa. Inatumika hapa, wanaivaa, wanakuja kwako. Unakaa na yeye, unakula na yeye. Sisi tunakula na yeye, unakula na mganga, amekuja kulisha uchafu usiku wa usingizi. Hata yule mwenye alikufa amekuja kanipikia nikakula. Sio yeye, familiar spirits. Wewe umemuona ukajua ni mwenye amekufa, ukawa na amani, ukakula na yeye. Lakini ulikuwa unakula vyakula vya mganga. Ukitoka pale wewe ni mgonjwa tayari. These things are happening to people, but they are dismissing it. They are saying no, it's not true. Bwana asifiwe sana. It's happening. So the soul, because she had died, now the soul was departing. Roho alikuwa amesha katika ameenda. Sasa nafsi akawa anafuata. So huyu nafsi kama asipoandaliwa mahali pa kwenda, huyo ndio kuja kutesa watu, kutesa jamii. Huyo ndio huwa anakuja kutesa jamii. Na watu wengi wameteseka, wanateseka. Bwana pesa sana. Wanateseka. So ukisikia mtu amesema kwamba ameona mtu mwenye alikufa akimuongelesha, si mchezo, ni ukweli. Sio yeye, ni familiar spirits, waganga na wachawi na miiko za dunia. Because the devil has installed systems. Ameweka yani infrastructure mzuri za operation zake. So waganga na wachawi na warogi wamezuka, hao ndio wanatumia kama agent kuendesha kazi yake. Vile ambao tunahubiri injili ya Yesu, kuna watu ambao wanahubiri injili ya shetani. Na hao wana nguvu, usidhani ni mchezo. As long as huna kinga, they will access your life. And many people have been accessed. Watu wengi. Ndio kama umeokoka, you must be very careful with what you see. Some people that call themselves that are saved, they need deliverance. They need to be sat down and to be talked to and to be prayed for and to be delivered from the hand of the witches. Sema, mimi huanga naona tu auntie yangu anakujanga tu alafu ananisalimia ananiambia kuja. Na kisha ananiambia kuja anakuwa mgonjwa. These things are happening. You need to be delivered. Unahitaji ukombozi kwa sababu sio auntie yako, ni nafsi yake inatumika vibaya. Bwana asifiwe sana. Mimi I had some funny experience sometimes back while I was coming up. Wakati kungekuwa na matanga nyumbani, hiyo usiku wamezika, wanapenda kupika Saturday, kuzika Saturday.
Kama Saturday, kama usiku ilikuwanga ni vita. Yaani ikisikia kuna matanga nyumbani, ikifika Saturday katika jamii yetu, hiyo usiku ni vita. Kuna wakati mmoja I fought with a man ambaye alikuwa anamwita babangu usiku. Sasa kwa usingizi naona ya kwamba yeye amezikwa, lakini ameamuka na jeneza, anasema kwamba next anakuja kutoa kwetu sasa. Next ni kwetu. Bwana asifiwe sana. Sasa nikaona tumepigana vita vya ajabu, vita vya kupepea kule. Namwambia hapa kwetu hutaingia. Huingii kuingia hapa kwetu. Hizi vitu zinafanyika. Nataka kuingia hapa. Sasa what happened? This is a true story I'm telling you. My brother Tom also had the same experience. Sasa yeye naye it was almost the same thing. Alikuwa nyumbani sasa. Sasa alipopigana na yule mtu akaona mwenye amebeba ile sanduku ni mtu mwingine ambaye ni tunamjua. Bwana asifiwe sana. Na akapigana na yeye na akaona kwamba amevunja kidole chake kavunjika ta, ndio mtu akakimbia. Do you know what happened? Huyo mtu ilifanyika funny this following day. Hii kidole ilikatika tu ta. Ng'ombe ilishika ikavunja kidole ta. Bwana asifiwe sana. Mapepo. Na hizi vitu ukiambia watu sema, ni ndoto tu mchungaji. You know the other world is dismissive of everything. They just think it's just normal. This life we are living is spiritual. Maisha ambayo tunaishi ni ya kiroho. Ng'ombe ilishika tu kamba hivi tu na ikaanza kuvuta yeye, ile kidole tu ta ikakatika. Sasa tukakaa tukasema na kweli kumbe ndoto ilikuwaje? Bwana asifiwe sana. These things are happening. Sikiza, hizi jamii unaona hizi jamii hizi, kwenye hata tunakaa hapa, tuko ndani ya jamii ya watu. Kuna watawala ambao hawaonekani wako hapa na wana maejenti zao. Ukaa tu, God communicates to you. You are just no, there's no problem. Wewe unalishwa huko sijui nini huko sijui mavi huko. Wewe unadhani unakula makeki. Mavi huko. Bwana asifiwe sana. Ndio waganga na wachawi. These things are happening. So the soul is what is taken. Wakati mtu amezikwa ni hatari sana. Ni hatari. Hata wewe ndugu yako akija kwa usingizi muongee na yeye amekufa, aanze kukuambia sijui fanye fanye hivi na umeokoka, mwanze kufanya. Mmeshakaribisha miungu katika jamii. Ati alisema ati unajua ile shati yake ilibaki, tupeleke tuweke pale chini ya nini yake, tuweke hapo ndio akuwe na amani. Mkishaweka, mmeshakaribisha maroho za uganga na uchawi na misingi ya laana katika jamii. Hamtakosa kupigwa na wao. These things are a reality. A reality is here. Ndio sababu katika Biblia unapata Sauli wakati amekwama, ameenda kuconsult mwanamke ambaye kuna familiar spirits, ameenda kuconsult familiar spirits. In the Bible here, there was a young guy in the book of Acts with the familiar spirits. Ni uganga na uchawi umekuwa installed, unafanya kazi, umetekwa. Sasa unapata watu wameokoka, lakini pia itikadi za jamaa wanafanya. Hujaokoka ndio sababu ukifa tutakuzika, rest in peace, lakini baada ya siku moja umeanza kurudia jamii yako. Marafiki zako wanakuona, wale ambao hawajashika neno wanaanza kuambiwa, waambie wafanye hivi, waambie wafanye hivi, haujaingia, mlango umefungiwa, huna amani, bado uko hapa, unakuwa venerated into the systems of the devil. Sasa wewe unakuwa shetani, unatumanga, nenda pale, kama hukuoa, nenda pale. Nenda pale kwa yule jamaa kaa ndani yake asioe pia. Wewe unaenda kukaa hapo, sio umekaa hapo ndani yake. Kuna uganga fulani na madawa imeingia imekaa. Sasa yeye anakuonanga, wewe ndio rafiki yake. Hata wewe kama wewe. Yule ameenda kutafuta kazi, wewe ulikuwa bila kazi. Haya, amka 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 twende, ingia pale ukae. Sasa ukikaa na yeye, yeye anakuona kama ndugu, lakini ndani yake kuna mchawi anakaa ndani yako. This is the secret of the devil. Watu wengi hawajui. Wewe unaotanga unaona babangu mwenye alikufa, sio yeye. Kuna uganga imekaa ndani yako inakuzuia, imeshika maisha yako. Ati jamani mamangu mwenye alikufa namuonaga, sio yeye. Wewe unakaa na mashetani ndani yako. You need to be delivered. Bwana asifiwe sana. You need ati tulikuja tukaongea tu vizuri tukapiga sote tukaachana. Sio yeye. These are what you call familiar spirits. Zinakubabatisha wewe, unadhania unaongea na mtu fulani, kumbe mashetani. That's why mtu ambaye ameokoka anakataanga defilements katika maombi, anakataa kila kutiwa uchafu singizini nikilala, nimekataa. Na hii pia inawezekana kama ukiachana na vitu vya shetani, kwa sababu through those things they find access. If you do not fight against the notion of the issue of sin, they will find access. Utakataa, utakuwa ndani yako. Nilikuwa majaribuni, pastor niombee jameni. Nilikuwa majaribuni siku nimeota tu vibaya. Wewe simama katika imani, uangalie vile Mungu anataka utembee. Wacha kutembea kombo kombo, kwa sababu ukitembea kombo kombo umefungulia sana milango katika maisha yako. Na haitafungwa. Hata pastor aombe na Naweza kuja nikaomba nikafukuza aende, akishaenda ukibaki peke yake anarudi, kwa sababu nyumba yake iko salama. Hujaruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yako, hujaruhusu uachane na uchafu, utembee katika neno la kweli, uoshwe kwa neno. Wewe bado umeshika miiko na tamaduni zako, umeshika vitu kama vile mtoto wangu unajua anaenda kusafishwa sijui nini, anaenda kusafishwa, sijui amezaliwa anaenda kufanyia nini, sijui afanywe hivi. Wewe unachukua mtoto unaweka mikono ya waganga na wachawi, walikutafuta walikukosa, sasa umechukua ati kwa hiyo tunafanyanga hivi. Wewe fanya basi, fanya. Kwa hiyo wanafanyanga hivyo, fanya. You know, when we talk about this, we are stupid Africans. We just take the culture of other people. I'm not teaching the European culture. I'm teaching the word of God. The word of God is tested through different generations, not one generation. And it clearly says no alignment to any culture. We are aligning to, if there be any culture, it has to be God's word. It should produce our culture. And that culture is called holiness. Bwana asifiwe sana. The culture of God is holiness. If you walk on holiness, let us finish the Bible, please. Let us finish the reading. In the book of Isaiah 35, verse number 8. Let me not threaten you. I'm telling you, if you stand on the road, on the highway, nothing evil can touch you. Ukisimama na useme nitatembea katika njia safi, hakuna kitu kichafu. Utasema useme katika jina la Yesu, nyinyi. Ndio sababu hata wakati nilikuwa bado niko chini sana, I used to see. Before nisimame, I remember very well. There's a time another man was buried in our family. And then I could see myself at nimepita kwake and nikapata amezikwa. Nikajua. Sasa when I begin to grow, I begin to realize ya kwamba kumbe uchawi ni real. Naona usiku ati mtu ambaye sijawahi kula kwake ati ameniita, mtu ambaye sijawahi kula kwake ameniita katika usingizi, ati nimekaa naye na kula na yeye. Nikashindwa ni nini hii? These things that happen to some people. Bwana asifiwe sana. So when I begin to now grow, nikaanza kupata kufahamu. Sasa wakati mtu anakufa, napata napigana na yeye, nafukuza yeye kabisa. Nasema hapo wengi. Nikaanza kujua kumbe hivi ndio watu wanatekwa nyara, unatekwa nyara. Hata nilikuwa naota kama sasa dada yetu, nimeenda kwetu kule Tanzania na yule shangazi yangu ambaye alikufa, hata alikuwa amekuja mpika na kula. Sio yeye, wadanganywa. Read the Bible 35:8 inasema sio yeye. Unafaa ukatae. Sema inasema hey,
It says, a highway shall be there,
a highway shall be there and a road.
and a road, and it shall be called the highway of holiness.
Itaitwa njia kuu ya utakatifu. Bwana asifiwe sana. Sio ya haki, ya utakatifu. We are walking in holiness. We are not walking in righteousness, in holiness. Righteousness we are. We have become righteous by accepting Jesus. Tumefanyika wa haki kwa kumkubali Yesu. Lakini matendo yetu, njia yetu inayotembea ndani yake inaitwa njia ya utakatifu. Holiness. These are two different words. Righteousness and holiness. Holiness we acquire by accepting Jesus. Nobody can qualify to be righteous except it's a gift by God given to us, imputed on us. Bwana asifiwe sana. It's a gift of God. Nobody can boast about it. That's righteousness. But the way of our walk is called the way of holiness. And many have rejected to walk on that way of holiness. Wengi wamekataa. Wameshikana usherati, wameshikana vitu vya kidunia, wameshikana mapambo ya dunia huko, wameshikana vitu vya kiuchawi huko. Wanasema tumeokolewa kwa neema, si kwa matendo yetu, kwa hivyo usituhukumu. The scripture said a way of holiness, njia kuu itaitwa utakatifu. Soma, inasema, it says
It says, the unclean shall not pass over it.
wachafu hawatapita juu yake. Bwana asifiwe sana. Ukishika kitu kichafu unakuwa ni mchafu. Neno la Mungu linasafisha uwe safi. Yesu anasema hivi Yohana 15:4 ya kwamba mmekwisha kuwa safi kwa neno nililokwisha kuwaambia. Ukishika neno la Bwana, uruhusu liasisi maisha yako, likusafishe, likutengeneze, likurekebishe, unakuwa safi. Sasa ile njia ya safi ya utakatifu wa Mungu, the unclean shall not pass. That's why it becomes very impossible. Unashangaa wewe umeokoka, lakini sasa njia yako mbona inakaa ina giza? Mbona unaota vitu vya ajabu ajabu, manyoka na kufukuza, unafuata na mapanga, kwa sababu wewe umekatalia uchafu. Bwana asifiwe sana. So Biblia inasema hey.
It says, the unclean shall not pass over it, but it shall be for others.
It shall be for others.
Whoever walks on the road, although a fool, shall not go astray.
The one that walks on that road, although a fool, shall not go astray. Ingawaje mpumbavu hatapotea. Ndio Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza 1:18 ya kwamba injili ya msalaba ni upumbavu kwa wanaopotea. Sasa wewe unataka kuwa mwerevu, wacha injili kufanya upumbavu, lakini hutapotea.
Bwana asifiwe sana. This is the reading of the scripture. This is the totality of the truth. In Jesus we have power to overcome all devils, to overcome all structures laid by the devil. But outside him, nani atakubali hilo Bwana pesa? Ati leo kwa Friday, ati leo hajaenda mahali kwenye bao na ruka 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 ruka. Nani atakubali hiyo? So usikwende ni mshamba. You go and tell another one of my friend told me, ati wewe pia, ati pastor wewe pia unakubali hivi za Biblia hizi. Enda kunywa pombe kidogo bwana. Hii wachana hizi jinga hizo. Nikasema, nikamwambia sasa wewe rafiki umeisha tayari. Bwana pesa. Kwa sababu ni ujinga. Kwa sababu anasema ameokoka. Na ananifundisha kwenda kufanya dhambi sasa. Kwa sababu anaona kama kushika neno la Mungu ni ujinga. And this is how our generation is. Many people do not see the wisdom ya kushika neno la Mungu to its totality. But they blame God still. They blame God. Wanamlaumu Mungu. Bwana pesa sana. Hii ndio ukweli wa mambo. Sasa wamechanganya maisha yao. Shetani anawapapasa papasa kila kuchao. Na anawaambia mko sawa, anawapuliza kama panya. Anauma, anapuliza. Na wanaendelea, na wanaendelea. Bwana pesa. Niliona wengine hapo wanaanza kujiondoa kwenye social media account yako. Nikasema ndio. Ndio. Niliongea hapo, kuna kitu nilishare hapa juzi, nikaona watu wameanza kujiondoa, naona tu huyu ameondoka. Nikasema ndio. Toka kwa hukumu, umehukumiwa moyo wako. Ushike neno la Mungu, sio kukaa hapo harika beke. Kitu gani? Toka kwa sababu nimekuambia kweli, umekataa kweli. Bwana pesa. Sikia kweli. Hata kama ukiondoka useme huyu pastor ni mbaya, hiyo kanisa siendi. Toka ukae nje, lakini ukirudi ni ile kweli bado. Shindano na dungo tu, shindano inaingia tu, inaingia tu. Bwana pesa. Lazima tushike kweli ya Mungu. Kweli ya Mungu ndiyo inatuweka huru. Kweli ya Mungu. Sio maneno ya mchungaji, sio kubembelezwa, sio kuambiwa vile wewe ni mzuri, unatoa pesa nyingi kanisani. Hapana. Unaweza toa pesa yako, lakini ukifa leo uanze kusumbua watu kwenye jamii hapa. Umekuwa mzimu, umekuwa mzigo kwa watu. Mara amesema hii wanawake. Hapana, unahukumu watu si. Wewe Biblia imesema wewe ni nani, umetokea wapi? Wewe ni nani? Umetokea wapi? Bwana pesa. Wacha kubadilisha Biblia, tuandike yako, turuhusu wanaume kuwa hubiri, wakuwa wachungaji. Wacha kubadilisha Biblia. Tubadilishe kwanza. Ndio sasa tuanze kuordain. Nitaanza na bibi yangu hapa. Nichukue huyu nipake mafuta. Bwana pesa sana. Akuwe mchungaji. Yaani nikisema hapa mchungaji mwingine Benjamin, mwingine mke wake. Tupake wao. Kama Biblia imekataa, imekataa. Tuache. Watu walio katika njia ambayo inaitwa utakatifu, watu hao wanasikia Mungu na sauti ya Mungu imekwisha wekwa, it is established. There is no turning. Isaiah says, if they don't speak by this testimony, the dawn has not come in them. Wasipoongea by the law and the testimony, wasipoongea kwa sheria na ushuhuda, asubuhi haijaingia ndani yao. Sasa wewe unaongea kando na hiyo, wewe uko usiku bado. You are still in the darkness. So you can't blame God all you are of death. You will walk through thick mountains. They will see you walk, marching on and on, saying, I go to the glory land. Bwana asifiwe sana. Glory land. Naenda katika nchi ya utukufu. Bwana asifiwe sana. That's why we must preach the gospel. Men, stand up for the gospel. Stand up for the gospel. We are very many here. Churches are full of women. Now they are saying, now if your church has only women, what will you do as a pastor if you are the bishop? So I cannot justify error. Wait. If they cannot come, then God demanded the to be there. Let them sing and pray and go, knowing that there's no pastor for them. God will bring. Man, I want you to grasp this. This is the scripture. Kama tuna Biblia nyingine, basi. Kama kuna injili nyingine, basi. Kama kuna mbinguni nyingine, basi. Kama kuna neno lingine, basi. Kama kuna Yesu mwingine, basi fanya vile unataka. Kama kuna Yesu mwingine, wewe fanya vile unataka. Vile unataka. Wacha tuchukue wanawake hapa wamevaa malongi, wako na maia kwa masikio na manywele sijui mabandia, hata haoni aibu, wamepaka midomo na kama kuzimu, hapa wanaimba ni wewe Bwana. Haleluya, nimejaa Roho Mtakatifu. Wewe unasema nini? Kaa chini kwanza. Bwana pesa. Na wanawake, wanaume viduku kwa vichwa viduku. Wanaume pia wamekuwa wanawake sasa wanataka kupaka paka midomo na kama wanawake. Wamekaa hapa, ni wewe Bwana, haleluya. Paka midomo, mwanaume amenyoa manywele huko, amenyoa huku, sijui viduku, sijui mistari huku. Liars from pit of hell, and they have come to, they have thrown the whole church into confusion. Even them that appear to be speaking in prophecy cannot be the measure for the true man of God. How then can we begin to measure the true man of God based on the eloquence of their speech? The scripture warns us that we can never measure the true man of God on the Because they were eloquent. No way. Bwana asifiwe sana. Truth when spoken, it hurts. But it's like surgery. It hits you. You feel the pain, but after, thereafter, there's a scripture I read. I don't know. I forgot, but I will find that scripture. I remember it. In the book of Proverbs, it says that rebuke heals the soul. Rebuke. Kukemea kunaponya nafsi. It's there in the scripture. I read it. Rebuke. When you are rebuked, you prophesy, man of God. You are prophesying so nice. Celebrating nonsense to hell. So therefore now, there is a mixed identity. Hatujui kanisa ni gani, dunia ni gani. The church has swallowed up. No, not the church. Oh, has been swallowed up. Kanisa limemezwa na dunia. Sasa ndio sababu ukiingia kanisani, disco lights zinapiga ti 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 ti. Disco lights. Saa zingine black, saa zingine white. We can even fake, I was saying here, we can even fake some, smoke in the church. Have you seen those songs? Wameweka smoke na the power of God is here. Rikabo shekeke, hallelujah, kata nyama robo. Hawajai kata nusu. Haikatangi nusu. Ni robo kila siku. They can even fake the God's presence with some smokes, false smokes, with some disco lights. They wakitoka hapo ni wale washerati tu, wauaji tu wale wale. Bwana pesa. Ati njia hiyo itakuwa utakatifu. So where will we hide as a church? Where are we hiding as a church? What will we tell the Lord? We were given the word, and the scripture said that the man of God is given the responsibility to give the division of the word, the right, dividing the word rightly. Akiligawanya neno lipasavyo. Even if you are not speaking, if you just, that's why it's very difficult today. Watu wa mataifa wanasoma Biblia, wanarekebisha kanisa la Mungu. Watu wa mataifa wanakuambia hapana, pastor, hii ni uongo. They now put what the pastor is preaching against what the Bible says. Watu ambao hawajaokoka. Imagine. They are asking serious questions. They are not saved. This Bible is easy. It's a manifesto by God how our lives will become. If someone can give themselves to God and they give themselves full to God to teach this word, this is how the Holy Ghost descends on people. You have been saved, you have been baptized. As a man, you give yourself fully to God. Fully to God and take your responsibility where God has designated you. This one becomes, if you read the scripture here, unapata kwamba kuna watu ambao Mungu anasema kwamba ati walijipeana kwa Mungu, naye Mungu akajaza zile nguvu zake ndani yao. Sio giving themselves fully to the pursuit of money. No, to God. To God. Sio hapa nahubiri na kule mitaani nimeficha kule malaya kule. Nahubiri nini? Kule nimeficha malaya kule, nikitoka hapa niko malaya kule, hapa nahubiri nini? Ndio sababu dhambi haiongelewi, kwa sababu najua kabisa kuna malaya yangu kule mitaani. Sio juu ya dhambi. Muono mara Nyasaye, neema ya Mungu. Bwana pesa sana. Which kind of nonsense is this? Yaani neema ya Mungu, hata kwenye hiyo neema inaongelewa, they cannot quote it fully. You want the grace of God, the mercy of God upon your life? Tubu na uache nini? Dhambi. Proverbs 28:13. Tubu na uache dhambi, utapata neema. Utapata rehema zake, the mercy of God. So church, tuna kazi ya kufanya. Tuna kazi mingi ya kufanya. So please, if you want those three components of yourself to be in harmony, the body, the soul, the spirit, follow the Bible. Maandiko imesema kutakuwa na njia kuu, inaitwa njia ya utakatifu, where chochote kichafu hakitapita. Na kama uking'ang'ana uende pale na uchafu, utahukumiwa. Watu wengi wanasuffer hukumu ya Mungu. The wrath of God is being revealed to the disobedient. Don't be disobedient. Listen and learn. Learn every day. I'm also learning every day. Learn every day. Learn every day. Jifundishe kila siku. Bwana pesa. Kuwa tayari kujifunza kila siku. Hata mimi siwezi kubali ya kwamba tumetosha, sijatosheka bado. I need to learn. I learn. I hear people and I hear them in comparison to the scripture. Please, watu ambao mnapenda kusikia wahubiri, msikize ukilinganisha na Biblia. Usimsikize tu ukaacha kajaza moyo wako na vitu ambavyo havifai. Msikize ukilinganisha na Biblia. I hear people also. I hear people. I hear people, like I was just telling you, I hear people. But in comparison to the scripture. Na Biblia nikapata ni hivi na hivi. Tukuje tukae. Bwana pesa sana. Tuangalie vizuri nifundisha nini. Napenda hiyo sana. Bwana pesa sana. Tuangalie. Tuangalie. There is time for power, power. Power show. Power show is there. The word of God cannot be without power show. Bwana pesa sana. Yes. The word of God.
Paul says not just eloquence, but power, demonstration of power. There's time for the demonstration of power. I cannot be with you here na umejaa mapepo hapa. Hapana. Lazima tukemee mapepo kwa jina la Yesu. Lazima tukemee mashetani. Soul. And as on your feet, you want to pray tonight in the name of Jesus. To our viewers on Facebook, we thank you for viewing, for being with us. God bless you. But follow the truth. Kama unaona inakata sana, wacha kukimbia. Kaa hapo sikia ukweli. Bwana pesa sana. Usikie hapo nimekata panga ta na ukaanza mbio tayari. Sema huyu pastor kumbe anakuanga hivi. Nakata na upanga. Bwana pesa sana. Kwa sababu hiyo ndio neno nasema kwamba neno ni upanga. What is coming out of my mouth is the word of God, not my word. Kuna the word of God and the word of man. What I'm giving is the word of God. God, I thank you for your being here. Lord, your word is above all.